Atukuzwe. Kwa jina naitwa Teresia Wilson, nina shuhuda mbili.
Ya kwanza.
Ya kwanza, nilikuwa na uvimbe kwenye kidole kikubwa, kwenye kidole kikubwa cha mguu.
Kwenye nini? Ndiyo.
Nilijikwaa kipindi hicho natoka kazini mwaka jana mwezi wa 10.
Ndiyo.
Nimekuja hapa nilikuwa na linyama likubwa kwenye kidole kikubwa.
Lakini baada ya maombi,
Baada ya maombi ya juzi ya chumvi ya kuogea, naona yani damu imetoka nyingi kama vile mnavyoona.
Kwenye skrini pale ndo kidole chako kile sasa.
Ndiyo.
Ehe.
Nikaa natumika hivyo tu, kinatoka damu, mapepo yakinikanyaga, naona tu uchungu, lakini naendelea kutumika. Lakini chumvi ya juzi kidole nimeona kinyama limepungua, mpaka leo hata viatu nimevaa baada ya mwaka mmoja sijavaa viatu vya kutumbukiza.
Mwaka mzima ulikuwa una matatizo ya kuugua mguu, lakini sasa umepona kabisa.
Ndiyo kidole, ndiyo.
Hebu chapa mikono mikubwa sana kwa Yesu popote ulipo.
Amen.
Ehe.
Shuhuda ya pili, kupitia hiyo chumvi ya juzi nikawa Jumatatu sasa nimefua nje, tumekaa na mwenzangu.
Eh. Ehe.
Akaniambia, dada Teddy, mwanangu anaweseka muda mrefu.
Ehe.
Bado sijasema, nikachukue chumvi ya kuogea nimpe aogee.
Eh.
Kikatoka kijiko kutoka angani kikaja kupiga mguu wa pili ambao ule ambao hauumi tena.
Wewe sasa
Kijiko utakiona pale tena kinavyoonyesha kutoka juu, ndio kina damu.
kimedondoka kutoka juu. Ehe. Ehe.
Ndiyo, kutoka hapo niko vizuri.
Kwa hiyo kumbe walikuwa wamekutegesha kwenye anga, sasa tego lao likanaswa pale pale.
Ndiyo.
Kuanzia hapo kila kitu kiko sawa.
Ndiyo.
Unaona kile kijiko pale,
Amen.
manake hiyo ndio ilikuwa silaha yao sasa ya kuja kuchukua damu kwenye kidole chako.
Amina. Amen.
Wamenaswa na hawatarudi tena.